Mabroka mumekula pesa ya dunia hii, wafisadi wakubwa, mpaka mnaenda mnakula hata pesa ya watu wagonjwa. Mambo ya corona, Wakenya wanapata matatizo, hawana chakula, watoto wao hawaendi shule, watu wamepoteza kazi, watu wamepoteza livelihoods, biashara zimeharibika. Nyinyi kwa kulewa mamlaka mnatumia nafasi hiyo kuwaibia Wakenya, kuendeleza ufisadi. Mpaka KEMSA leo kunasemekana iko billionaires wa mambo ya corona. Hamna aibu jameni? Hamuna utu kwamba ndani ya changamoto watu wako na matatizo mengi, nyinyi mnatubebea kiburi. Chama ya Jubilee ni chama ya watu milioni 8. Kazi ya naibu ya rais ni kazi ambayo ni ya kutumikia Wakenya milioni 45. Matapeli na wakora wawachane na mimi, niko na shughuli ya kufanya. Na mimi nawauliza nyinyi ambao mumeamua, muko huko Jubilee headquarters, lakini mumeamua candidate wenu ako Orange House. Sasa mnangojea nini? Mnafanya nini Jubilee House? Si mtoke Jubilee House muende Orange House, kwa sababu mmeamua candidate wenu yuko pale. Bado mnatuongelesha nini wana Jubilee? Watu milioni 8 mnatuongelesha nini? Mshaamua kati ya watu milioni 8 hamuoni mtu ambaye anaweza, hata kama si Ruto, hamuoni mwingine kati ya milioni 8 ambaye anaweza kuongoza Kenya. Nyinyi mmeenda kule kutafuta mwingine kule Orange House. Please, my friends, this is a democratic country. If you have chosen that your candidate is in Orange House, do the honorable thing. Tokeni Jubilee House, mwende Orange House, muendelee na huyo candidate wenu. Tutakutana na yeye huko kwa madebe. Kenya ambayo tunaelekea mbele, na nawauliza wa pwani, tusikubali kuchanganywa na hao watu wachache. Pale tunapoelekea mbele, tuliweka msingi ya kwamba lazima athari moja, lazima changamoto moja ya ukabila tuimalize katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu nawauliza leo nikiwa hapa, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watu wa pwani, nimewakujia tuweze kuungana sote, tuunde Kenya na serikali ambayo haina mbara na haina mpwani, haina Mkristo na haina Muislamu, haina mdogo ama mkubwa, haina maskini ama tajiri. Sote tunaweza kujumuika katika Kenya moja ambayo sote ni sawa. That is what we must achieve in the coming days. Kuna wale wanataka kutulisha siasa za ukabila na za kugawanyana, siasa za mirengo, siasa za ukabila. Sisi tunataka niwaulize kwa unyenyekevu, ndugu zangu, inawezekana tuunde Kenya ambayo haina mipaka ya ukabila, Kenya ambayo Mkristo na Muislamu ni mandugu, Kenya ambayo mpwani na watu wa bara ni mandugu, na sote kwa pamoja tunaweza kuhakikisha ya kwamba changamoto zote tulizonazo kama Wakenya tunaweza kukabiliana nayo, kwa sababu umoja ni nguvu. And united we can overcome any challenge as a nation, whether it is a challenge of unemployment, whether it is a challenge of poverty, whether it's a challenge of development, we can only overcome if we do not buy into the politics of division and ethnicity and religion, that we can all have a united movement That brings together the Muslims, the Christians, the rich, those who don't have, and every other Kenyan from every other face, that we can all be united and move together. Mtafuteni mwingine wa kutisha na kushurutisha, kwa sababu hii Kenya iko na sarakasi ya maajabu. Yaani mtu juzi alikuwa ametangazwa kwamba amefilisika, bankrupt. Saizi anazunguka kila mahali, anatuonyesha vile amenunua pombe ya bei ghali. Yaani hawana hata aibu. Ati sasa wananieleza ati mimi ati sijui mambo gani. Mimi nimechaguliwa na Mheshimiwa Rais sote kwa tikiti moja na Wakenya zaidi ya milioni 8. Mimi sijapatiwa kazi na matapeli. Mimi sijaajiriwa na wakora na brokers. So nataka niwaambie my friends, yale mmepata kwa ufisadi kuleni polepole. Wacheni kututapikia. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi nimechaguliwa na Wakenya pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa nia ya kutekeleza manifesto ya Jubilee na kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya kwa bidii na kwa kujitolea. Matapeli na wakora hawawezi eti kunipatia masharti, eti kunielekezea ati vitisho, ati kunishurutisha. Mnanishurutisha jameni kama nani? Mimi nimechaguliwa na watu milioni 8, nyinyi mmechaguliwa na nani?
Kila mtu amwambia Ruto tuko na wewe, Ruto tukufanyie hivi, Ruto tushirikiane hapa. Sisi tunataka tumhakikishie hivi si vita vyake, ni vita vyetu. Because another 10 years, tukipata miaka mingine 10 ya yale tunayoendelea kuyaona, tukikubali zile mbinu sijui za BBI na mingine, huenda umma na Kenya ikagandamizwa kwa miaka mingine 20 ama 30. Kwa hivyo tuko na jukumu la kihistoria, a historical obligation, sisi kuweza kukomboa watoto wetu na vile vizazi vinapokuja kutoka imla na utawala wa watu wachache wenye rasilimali. Leo katika Kenya yetu tumeweza kusonga pale tuliposonga. 20 years, 10 years baada ya katiba yetu mpya, twarudishwa pale pale tulipokuwa in the last 20 years. Na hatuwezi kukubali kamwe. Tutashirikiana with everybody and anybody to ensure that we achieve our goal of having a united and prosperous Kenya.
Mheshimiwa Naibu wa Rais na Rais walituambia tunataka tuunde chama cha kitaifa, chama ambacho Mbajuni akiwa Mombasa anaweza simama na hicho chama bila kabila kubwa na awe rais wa Kenya, na tukayaamini yale. Sasa wamerudi nyuma, wanatuambia sasa tuwafukuze watu kwa Jubilee, watu warudi kwa vyama za kikabila. Sasa sijui Pwani, kama mnataka tukae pale, wapwani waambiwe nyinyi tuendelee kusema Pwani si Kenya, ama mnataka tuungane sisi sote pamoja tujenge Kenya mpya. Na nataka niwaambie kama Waislamu, kama Wakristo, kama Wapwani, kama watu wa Mount Kenya, kama watu wa Bonde la Ufa, kama watu wa Western Kenya, hata watu ndugu zetu kutoka Nyanza, tunaweza kuunda Kenya mpya. Na hiyo Kenya mpya tutaiunda na rais wa tano wa nchi ya Kenya, William Samoei Ruto. Kwa hivyo
Wewe na mimi, katiba hii ya Kenya imekukosea nini?
Kama kuna katiba nzuri zaidi duniani ni hii katiba yetu ya Kenya. Na kama kuna mabadiliko wanataka, sisi wabunge tunaweza fanya mabadiliko, hizo amendments ndani ya bunge kwa nusu saa na tumalize kazi tuende nyumbani. Leo Wakongo ya kisiasa wanaungana eti wanataka kuunganisha nchi. Nchi gani hiyo ambayo haina Mijikenda? Kuna Mijikenda pale kwa top 6?
Hakuna.
Kuna Mijikenda?
Hakuna.
Kuna Mswahili?
Hakuna.
Kuna Mwarabu?
Hakuna.
Sasa ni nchi gani unataka kuunganisha wewe ukisema ati tunaunganisha? Mumeshindwa kuungana na mtu mmoja, mnataka kuunganisha Wakenya milioni 44. Wazee wazima na fikra zao, heshima zao, leo watakaa kila siku wakipanga njama dhidi ya mtu mmoja ili waweze kuchukua uongozi wafaidi wao wenyewe. Kalonzo Musyoka atafutiwe kiti, Raila Odinga atafutiwe, Gideon Moi atafutiwe, na Uhuru Kenyatta bado atafutiwe kiti, na hii ya mwaka 8 nkiama. Sasa wale wakipata kiti wote, si ni muungano ule ule? Muungano haramu, mtachinjwa zaidi.
Hata sisi wa Pwani twataka tujipange, tuje na dau letu kwako, tukae tuzungumze sisi kama Wapwani, tukiwa na sisi tuko na chama ambacho kimechibuka Pwani, kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumekuwa tukifanya mambo haya kila siku, siasa kila siku twafanya, lakini tuwapigia watu madebe, wakishaingia mambo yanakuwa kama vile yalivyo. Lakini sisi, mimi niko na imani kwa yale yote yamefanyika. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ni mtetezi, wamekuona kazi yako. Sisi tutajipanga tukae kama vile tunavyotembea na wewe. Tunataka safari hii mambo yawe kwenye meza wazi wazi, poti yetu iregeshwe moja, ukiangalia formula ibakie vile vile. Pili, kwa sababu miaka miwili naibu wa rais itakwisha kama fumba kufumbua. Mwenyezi Mungu atupe umri na afya tufike 2022, alafu tuweze kuwa katika kikapu kile ambacho kitaunda serikali hii ambacho kitakuwa ni chako.